16 ya Samaki Samaki hapa Mlimani City. Yes, ni sherehe ya Mlimani ya Samaki Samaki, wanasherehekea anniversary ya miaka 16 tangu kuanzishwa kwao, na hapo unamwona ABIGAIL CHAMS akiwa anaingia sehemu hii, na kama unavyoona ameongozana na familia yake kama kawaida, dada yake, mdogo wake pia, na ana have fun kama hivyo. So tunataka tumsubiri hapa ashuke hapa tupige naye story mbili tatu. Anataka atuambie nini kuhusiana na usiku huu. Yes, mapose kidogo, mapose kidogo, kiss a little bit, a little, okay. Si unaona, hata wewe si unaona ninachokiona. So yeah, tuko na ABIGAIL CHAMS bana, nataka ashuke hapo and then tupige naye story. Sana.
Asante.
Rangi nyeupe kwa nini?
I don't know, I like the color.
Oh yeah.
Nimependa tu rangi, yeah.
Okay. Miaka 16 ya Samaki Samaki. Nini kinakufurahisha kutoka kwa Samaki Samaki?
Chakula.
Chakula?
Mimi ni mtu ambaye anapenda kula na they have good food, so yeah.
Okay. Lakini pia huku kuna wasanii wengi sana, wengine umefanya nao kazi, wengine hujafanya nao. Kwenye event ukija kama hivi, huwa unaongea masuala ya kazi au unataka kuenjoy tu?
Mimi ni mtu ambaye saa zote nina kazi kichwani. Kwa hiyo kama opportunity iki-arise, I'm always ready. Niko tayari saa zote kuongelea. Na hapa nimekuja kikazi kiukweli. I came as an artist. Kwa hiyo if that opportunity comes, then we go for it.
Okay, umeiona list ya wasanii ambao wako huko ndani, wengi wao ni watu ambao una mingle nao, kwa maana ya unaongea nao vizuri. Nani unatamani kuongea naye business, kuhusu kufanya kazi na nini?
I don't know. I mean, kama ulivyosema, wote ni watu ambao nimeshafanya nao kazi. Kwa hiyo whenever, yani tunakutana mara kwa mara, we talk. So I think today itakuwa tu kama marafiki, watu ambao wanafanya kazi pamoja, they're chilling together. Lakini if there's someone new maybe that I don't know, we can meet and talk about business, and that would be great.
Last time umeongea na Mange Kimambi ni lini?
Sijawahi kuongea naye.
Hujawahi?
Hapana.
Okay, naona anakuposti anakuita wewe ni mdogo wake wa hiari, mdogo wa taifa. Uliichukuliaje ile? Since hujawahi kuongea naye lakini anakuconsider kama mdogo wake.
Mi nimeona tu kwamba kwenye kipindi wapi watu na wanawake wenzangu wameni gang up against me, ni mtu ambaye alinitetea na ni mtu ambaye waga anaongea ukweli, anatetea ukweli. So I'm grateful for that. Yeah.
Okay. Lakini pia tulikuona
Lakini nimechelewa, so I have to go, but thank you guys.
okay, 16 ya Samaki Samaki hapa Mlimani City. Yes, ni sherehe ya Mlimani ya Samaki Samaki, wanasherehekea anniversary ya miaka 16 tangu kuanzishwa kwao, na hapo unamwona ABIGAIL CHAMS akiwa anaingia sehemu hii, na kama unavyoona ameongozana na familia yake kama kawaida, dada yake, mdogo wake pia, na ana have fun kama hivyo. So tunataka tumsubiri hapa ashuke hapa tupige naye story mbili tatu. Anataka atuambie nini kuhusiana na usiku huu. Yes, mapose kidogo, mapose kidogo, kiss a little bit, a little, okay. Si unaona, hata wewe si unaona ninachokiona. So yeah, tuko na ABIGAIL CHAMS bana, nataka ashuke hapo and then tupige naye story. Sana.
Asante.
Rangi nyeupe kwa nini?
I don't know, I like the color.
Oh yeah.
Nimependa tu rangi, yeah.
Okay. Miaka 16 ya Samaki Samaki. Nini kinakufurahisha kutoka kwa Samaki Samaki?
Chakula.
Chakula?
Mimi ni mtu ambaye anapenda kula na they have good food, so yeah.
Okay. Lakini pia huku kuna wasanii wengi sana, wengine umefanya nao kazi, wengine hujafanya nao. Kwenye event ukija kama hivi, huwa unaongea masuala ya kazi au unataka kuenjoy tu?
Mimi ni mtu ambaye saa zote nina kazi kichwani. Kwa hiyo kama opportunity iki-arise, I'm always ready. Niko tayari saa zote kuongelea. Na hapa nimekuja kikazi kiukweli. I came as an artist. Kwa hiyo if that opportunity comes, then we go for it.
Okay, umeiona list ya wasanii ambao wako huko ndani, wengi wao ni watu ambao una mingle nao, kwa maana ya unaongea nao vizuri. Nani unatamani kuongea naye business, kuhusu kufanya kazi na nini?
I don't know. I mean, kama ulivyosema, wote ni watu ambao nimeshafanya nao kazi. Kwa hiyo whenever, yani tunakutana mara kwa mara, we talk. So I think today itakuwa tu kama marafiki, watu ambao wanafanya kazi pamoja, they're chilling together. Lakini if there's someone new maybe that I don't know, we can meet and talk about business, and that would be great.
Last time umeongea na Mange Kimambi ni lini?
Sijawahi kuongea naye.
Hujawahi?
Hapana.
Okay, naona anakuposti anakuita wewe ni mdogo wake wa hiari, mdogo wa taifa. Uliichukuliaje ile? Since hujawahi kuongea naye lakini anakuconsider kama mdogo wake.
Mi nimeona tu kwamba kwenye kipindi wapi watu na wanawake wenzangu wameni Gang up against me, ni mtu ambaye alinitetea na ni mtu ambaye waga anaongea ukweli, anatetea ukweli. So I'm grateful for that. Yeah.
Okay. Lakini pia tulikuona
Lakini nimechelewa, so I have to go, but thank you guys.
okay sana.
Asante.
Rangi nyeupe kwa nini?
I don't know, I like the color.
Oh yeah?
Nimependa tu rangi, yeah.
Okay. Miaka 16 ya Samaki Samaki. Nini kinakufurahisha kutoka kwa Samaki Samaki?
Chakula.
Chakula?
Mimi ni mtu ambaye anapenda kula na they have good food, so yeah.
Okay. Lakini pia huku kuna wasanii wengi sana, wengine umefanya nao kazi, wengine hujafanya nao. Kwenye event ukija kama hivi, huwa unaongea masuala ya kazi au unataka kuenjoy tu?
Mimi ni mtu ambaye saa zote nina kazi kichwani. Kwa hiyo kama opportunity iki-arise, I'm always ready. Niko tayari saa zote kuongelea. Na hapa nimekuja kikazi kiukweli. I came as an artist. Kwa hiyo if that opportunity comes, then we go for it.
Okay, umeiona list ya wasanii ambao wako huko ndani, wengi wao ni watu ambao una mingle nao, kwa maana ya unaongea nao vizuri. Nani unatamani kuongea naye business, kuhusu kufanya kazi na nini?
I don't know. I mean, kama ulivyosema, wote ni watu ambao nimeshafanya nao kazi. Kwa hiyo whenever, yani tunakutana mara kwa mara, we talk. So I think today itakuwa tu kama marafiki, watu ambao wanafanya kazi pamoja, they're chilling together. Lakini if there's someone new maybe that I don't know, we can meet and talk about business, and that would be great.
Last time umeongea na Mange Kimambi ni lini?
Sijawahi kuongea naye.
Hujawahi?
Hapana.
Okay, naona anakuposti anakuita wewe ni mdogo wake wa hiari, mdogo wa taifa. Uliichukuliaje ile since hujawahi kuongea naye lakini anakuconsider kama mdogo wake?
Mi nimeona tu kwamba kwenye kipindi wapi watu na wanawake wenzangu wameni gang up against me, ni mtu ambaye alinitetea na ni mtu ambaye waga anaongea ukweli, anatetea ukweli. So I'm grateful for that. Yeah.
Okay. Lakini pia tulikuwa na
Lakini nimechelewa, so I have to go, but thank you guys.
Okay, la mwisho. Oh, Abi. 16 ya Samaki Samaki hapa Mlimani City. Yes, ni sherehe ya Mlimani ya Samaki Samaki, wanasherehekea anniversary ya miaka 16 tangu kuanzishwa kwao. Na hapo unamuona ABIGAIL CHAMS akiwa anaingia sehemu hii, na kama unavyoona ameongozana na familia yake kama kawaida, dada yake, mdogo wake pia, na ana have fun kama hivyo. So tunataka tumsubiri hapa ashuke hapa tupige naye story mbili tatu. Anataka atuambie nini kuhusiana na usiku huu. Yes, mapose kidogo, mapose kidogo, kiss a little bit, a little. Okay. Si unaona, hata wewe si unaona ninachokiona. So yeah, tuko na ABIGAIL CHAMS bana, nataka ashuke hapo and then tupige naye story. Sana.
Asante.
Rangi nyeupe kwa nini?
I don't know, I like the color.
Oh yeah?
Nimependa tu rangi, yeah.
Okay. Miaka 16 ya Samaki Samaki. Nini kinakufurahisha kutoka kwa Samaki Samaki?
Chakula.
Chakula?
Mimi ni mtu ambaye anapenda kula na they have good food, so yeah.
Okay. Lakini pia huku kuna wasanii wengi sana, wengine umefanya nao kazi, wengine hujafanya nao. Kwenye event ukija kama hivi, huwa unaongea masuala ya kazi au unataka kuenjoy tu?
Mimi ni mtu ambaye saa zote nina kazi kichwani. Kwa hiyo kama opportunity iki-arise, I'm always ready. Niko tayari saa zote kuongelea. Na hapa nimekuja.